Audhu billahi minashaitani rajim. Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa sallallahu ala sayyidina nabiyina Muhammad wa alihi tayyibin tahirin. Amma ba'd. Watazamaji, ndugu zanguni, assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Tukiendelea na bahthi yetu, kikiwa hiki ni kikao cha 17 cha masomo yetu ya ahkam, tukiwa bado twazungumzia kuhusu somo letu la pili linalohusiana na swala na mambo yote ambayo mtu anatakikana kuyajua na kuyafanya kabla ya swala. Nikielezea mahala ambapo tulikuwa tumefika ni kwamba tumezungumza, nikirudi nyuma zaidi, tuliweka sharti muhimu la swala ni kwamba mtu awe na tohara kutokana na khabathi na hadathi, na tukajua kwa ibara nyepesi ni kwamba ni mtu awe safi kutokana na khabathi, yani kutokana na najisi, asiwe au uchafu unaopatikana nje ya kiwiliwili, na hadathi ni uchafu unaopatikana ambao ni wa kiroho. Na tukaelezea khabathi tukajua ni nini, na hadathi pia tukajua, tukasema kwamba kuna hadathi kubwa na hadathi ndogo. Hadathi kubwa ambayo ndio tulikuwa tunaelezea, tulisema ya kwamba kuna mambo ambayo yanasababisha hadathi kupatikana hii kubwa, na ukipatwa na vitu hivi au ukitekeleza mambo haya basi unapatwa na hadathi kubwa, na ambapo unawajibika ili kuwa tohara kutokana na hadathi hii uwe utaoga, na kuoga kwa taratibu iliyowekwa na sheria, taratibu maalum. Na tukaielezea ya kwamba kuna taratibu ambayo inaitwa njia ya mwogo wa taratibi, yani njia ya taratibu, yani kwa utaratibu maalum ambao umewekwa ni kwamba unaosha kichwa kwanza, alafu unaosha upande wa kushoto, kulia kwanza, alafu kisha upande wa kushoto. Hii ni ghusli taratibi, yani mwogo wa taratibu. Na pia kuna ghusli aina ya pili tulisema ambayo inaitwa irtimasi, yani ya kujizamisha ndani ya maji, na pia tulielezea vipi mtu anaoga na masharti yake. Sasa kuna mambo ambayo ni muhimu pia kuyajua ambayo yanahusiana mtu ambaye yuko na hadathi kubwa. Kuna mambo ambayo ni haramu kwa mtu ambaye amepatwa na hadathi kubwa, kubwa kabla hajaoga. Mwogo huu ambao tumeelezea, mambo haya yanakuwa ni haramu kwake kuyafanya, hawezi na haijuzu kuyafanya mambo haya, anapata dhambi akifanya vile. Jambo la kwanza ambalo ni haramu yeye kufanya ni kuswali. Swala zote haruhusiwi kuziswali akiwa na janaba. Ni dhambi kubwa mtu kuingia kwenye swala akiwa na janaba au akiwa na hedhi au akiwa na istihadha au akiwa na nini, na nifasi, haifai. Au labda akiwa na nini pia na anahitajika, amegusa maiti kabla hajaoga. Na lakini swala moja tu ndio anaruhusiwa kuswali bila ya kuoga akiwa na hali yake ya hadathi kubwa. Nayo ni swala gani? Ni swala ya maiti. Swala maiti, ikiwa maiti amefariki, kawaida Muislamu anapofariki huwa anaswaliwa, na hii swala ambayo anaiswaliwa inaitwa swalatul mayyit, yani swala ya maiti, ya kumswalia maiti. Yani kabla ya kuzikwa kuna mambo ambayo Muislamu anafanyiwa, anaoshwa kwa njia ya taratibu ambayo tulisema ya kwamba mtu anaoshwa mara tatu kwa aina fulani, mara tatu ya maji, aina ya maji, alafu kisha anavishwa sanda, alafu anapelekwa kabla ya kuzikwa, anaswaliwa swala. Hii swala sio lazima uwe uko na hadathi, yani hauna hadathi kubwa. Unaweza ukiwa kuswali ukiwa na hadathi Kubwa na pia hadathi ndogo, yani si lazima utawadhe na si lazima uoge ndio uweze kumswalia maiti. Hiyo ni moja. Jambo la pili ambalo ni haramu kwa mtu ambaye ana hali hii ya hadathi kubwa ni kuenda anapokuwa hija akafanya tawafu, yani kuizunguka Kaaba. Mtu katika hija unazunguka Kaaba mara 7, inaitwa tawafu ya hija. Huwezi kufanya vile ukiwa au na swala ya tawafu, huwezi kufanya vile bila kutawadha, bila kuoga kama uko na hali hizi za hadathi kubwa. Jambo la tatu ni haramu pia kuyagusa maandishi ya Qurani. Haijuzu ukiwa na janaba ukagusa, kama unataka uweze na una dharura na unataka kubeba Qurani, uweze ukaibeba, lakini bila kuigusa maandishi yake. Lakini ni makuruhu hata kubeba. Ukiweza usibebe, mtu mwingine ndio aweze kuibeba. Na ama kugusa maandishi kamwe kabisa haifai, ni haramu na imekatazwa, unapata dhambi kugusa maandishi ya Qur'an. Jambo la nne ni kusoma aya, sio kuandika nini, sio kugusa, la, waweza kuwa unasoma lakini bila kugusa. Hapa tunasema kusoma kwa kuangalia, ukazisoma zile aya ambazo ziko katika sura ambazo zina aya ambayo inaamrisha mtu kusujudu. Yani kuna sajida, kuna aya kadhaa katika Qur'ani ambazo mtu zinaposomwa akasikia au yeye mwenyewe akazisoma zile aya, ni wajibu kwake kusujudu mara moja. Na hizi ni nne ambazo ni za wajibu. Kuna zingine ambazo sio wajibu, unaweza ukakosa, ni mustahabu kusujudu, lakini kuna nne ambazo ziko katika sura nne. Ni sura ya kwanza ni sura ya Sajida, na sura ya pili ni sura Fussilat, na sura ya tatu ni Suratul Najm, na sura ya nne ni Suratul Alaq. Hizi nne zinaposomwa aya za sujudu haufai kamwe kunini kuzisoma, yani unafaa kusujudu mara moja, na hazifai wewe kuzisoma wewe ambaye uko na hadathi kubwa. Inabidi kwanza uoge ndio uzisome. Kwa mwanamke na mwanamme, mwanamke ambaye ana janaba kwa mfano, au mwanamke mwenye janaba au ana nifasi na istihadha na hedhi, anahitaji kufanya nini? Kujitahirisha kwanza. Kitu kingine ni kukaa ndani ya msikiti. Mtu akiwa na janaba, akiwa na hedhi, akiwa ni nifasi, hadathi kubwa, mtu haruhusiwi kuingia ndani ya msikiti kamwe. Uwe msikiti gani? Ni misikiti hii ya kawaida au msikiti wa Makka ambaye ni Masjidul Haram au msikiti wa Mtume Masjidun Nabii, pia hairuhusiwi kuingia ukiwa katika au kukaa ndani yake katika hali ile ukiwa na hadathi kubwa. Jambo la sita ambalo ni haramu ni mtu kupita, labda unasema ya kwamba mimi sikai, lakini niko na mzigo hapa nataka kuingiza niweke ndani ya msikiti alafu nirudi nitoke. Hiyo pia hairuhusiwi kuweka kitu chochote msikitini alafu kutoka ukiwa wewe uko na hadathi kubwa, haijuzu. Haya ndiyo mambo ambayo ni haramu ambayo mtu anahitaji kujiepusha nayo na asifanye katika hali hii ya nini, ya kuwa katika hadathi kubwa. Kwa hivyo tumeelewa sharti hili ambalo ni muhimu katika swala la mtu kujua na kujiepusha na mambo haya, ni kwamba ni lazima mtu awe ana tohara kutokana na hadathi, na khabathi na hadathi, yani kutokana na hadathi, khabathi na hadathi kubwa na hadathi ndogo. Hiyo tumeelewa, yani hadathi kubwa ni najisi, ni mambo ambayo tumeelezea ya ghusl, anahitaji kuoga, na hadathi ndogo ni mambo ambayo anahitaji kutawadha au kutayamam. Na khabathi tumeelewa ni kwamba ni uchafu wa nje Ambao ni najisi ikikupata, na tumetaja najisi 10 ambazo zinafanya nini? Zikikupata nje ya kiwiliwili lazima ujitoharishe kwa maji au kwa njia nyingine ambazo zimewekwa na sheria. Sasa tumefika kwenye swala yenyewe. Mtu baada ya kuwa amejiandaa, ametawadha au ameoga, tena mwili wake ni safi, ni tahir, hauna najisi, na pia kiroho ametoharika kwa kutawadha au kwa kutayamam, na nguo zake pia ni safi, ni tahir, hazina najisi, basi swala anaweza kusimama na kuelekea kibla na kuswali. Sasa swala hii ndio tunataka kuijua. Swala hii inaswaliwa vipi? Ina vitu gani? Ina mambo gani? Kuhusiana na swala kwa undani, insha Allah, ili tuweze kuzungumza kwa undani vizuri, basi tunaweka kikao hiki, tukutane kwenye kikao kitakachokuja na tufikie hapo. Wassalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.
Masomo ya Ahkam sehemu ya 17. Vitu haramu kwa mtu ambaye ako katika hadathi kubwa. Mtu aliyeshikwa na janaba, hedhi, aliyemshika maiti, istihadha, nifasi, huyu ni mtu anahesabika yupo katika hali ya hadathi kubwa. Katika vitu ambavyo kwamba mtu huyu hapaswi kuvifanya, mojawapo ni kuswali. Kitu cha pili ni kufanya tawafu katika Kaaba tukufu. Kitu cha tatu ni kugusa maandishi ya Qur'ani. Kitu cha nne ni kusoma baadhi ya aya za Qur'ani au aya za sajda. Kitu cha tano ni kuweza kuingia msikitini.